Sauti ya radi, sauti ya mtu aliye nyikani,
Yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu yanakwenda kurudishwa katika jina la Yesu aliye hai. Yeah.
sauti yenye mamlaka, sauti yenye upako. Mzee wa upako Chief Mwantembe, muasisi wa huduma za upako nchini Tanzania, aliyedumu zaidi ya miaka 37, aliyefanyika msaada kwa maelfu na maelfu. Je, unasumbuliwa na majini au wachawi?
Kiukweli yani mimi nilikuwa na matatizo makubwa sana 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 ambayo sikutegemea kama nitapona. Nishawahi kukaa kuzimu mimi miaka mingi sana. Kiukweli yani nilikuwa nabebwa kichawi.
Hupati mtoto?
Walikuwa wanasema hatuoni tatizo, wewe nenda kabebe tu mimba, naenda kubeba mimba tena.
Zinaharibika.
Hivyo hivyo, nenda mama, hamna shida, nabeba mimba.
Kwa baada ya miaka 10 ndio mpata mtoto Grace.
Ndio nimepata mtoto Grace.
Umefukuzwa kazi?
Tunaenda tunafanya interview na wengine sipati kazi. Nikafungulia TV. Nikaona ulikuwa unahubiri. Asiri kanishika, nikaanza kulia, nikasema kama Mungu wa mchungaji Anthony anaweza akaombea watu mpaka wakapata kazi.
Hauna kibali?
Mafundisho ya mchungaji ukiyaishi, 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 hakuna jaribu lolote kubwa ambalo linaweza likakupata.
Umechelewa kuoa au kuolewa? Umerithishwa mikoba ya kiganga?
Ambaye kumbe anachezeaga kila siku usiku.
Kwa maji ya chifu yakafanya ukamate mwanga.
Kuna afya nimekamata mchana.
Unalishwa nyama za watu usiku? Una uvimbe mwilini?
Pia nakemea ule uvimbe. Sasa juzi Jumatatu nimeenda kupiga tena ultrasound, uvimbe umepotea na vyeti ninavyo.
Kutana na kifaru hiki cha maombezi Katapila. Unatangaziwa Jumapili hii 2021 katika ibada kubwa ya maombi kwa ajili ya kurudisha yale yote yaliyoliwa na palale pamoja na nzige. Maombi kwa ajili ya kukemea uovu wa shetani katika maisha yetu, katika biashara zetu na katika familia zetu. Maombi yatakayorudisha uhusiano wa mtu na Mungu. Maombi yatakayofuta miaka ya hasara. Maombi yatakayofanya shetani atapike kila baraka yako na kila haki yako aliyoimeza. Maombezi ya kwanza yataanza saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana, na maombezi ya pili yataanza saa 6 mchana na kuendelea. Na mahali kanisa lilipo ni Ubungo Riverside, barabara ya Mandela, na pale Ubungo Riverside karibu na daraja la Kijazi utakutana na gari zetu aina ya Land Cruiser Hardtop zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda, zitakazokubeba mpaka kanisani kwa mzee wa upako. Na kwa maelezo zaidi piga simu 0657224177 au 0757224177. Tukutane Jumapili hii katika ibada kubwa ya maombi kwa ajili ya kurudisha yale yote yaliyoibiwa na shetani.
Mpenzi na ndugu mtazamaji wa vipindi vyetu hivi kwa njia ya mtandao, mnatazama kupitia channel 10, kupitia Instagram, Facebook, Radio za Dar es Salaam, KVCT FM Radio na kadhalika. Kwanza nikusalimu na nikutakie kila la heri Jumamosi ya leo ambayo tunaimalizia sasa ya tarehe 9 kuelekea Jumapili ya kesho ambayo itakuwa tarehe 10. Kwa muda wa dakika kadhaa niruhusu niongee haya machache ambayo naamini yatakusaidia, naamini yatakubariki na utabarikiwa sana kama ndiwe ninayesema umekusudiwa. Wale ambao wamekusudiwa naamini mioyo yao itabarikiwa na haya ambayo nitayasema. Na ninayoyasema haya ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Kwa njia hiyo nahitaji unisikilize kwa makini.
Sababu nayazungumza haya kwa faida yako mwenyewe, na Mungu akusaidie. Biblia kitabu cha Mathayo imeandikwa, mbingu zitapita na nchi zitapita, lakini maneno yangu, Yesu anasema hayatapita kamwe. Yaani maneno ya Mungu hayatapita kamwe. Kwa hiyo ujumbe wangu wa leo unasema nguvu ya Biblia. Kama unaandika, andika Mzee wa Upako tarehe 9 leo ya mwezi wa 10 amezungumzia nguvu ya Biblia, nguvu ya maandiko matakatifu, nguvu ya maandiko matakatifu, nguvu ya Biblia. Ndio hilo peke yake, kwamba mbingu zitapita, nchi zitapita, lakini kilichoandikwa humu katika Biblia kamwe hakitapita. Mbingu zitapita, lakini kilichoandikwa humu katika Biblia kamwe hakitapita. Toka hapo unaanza kuipata nguvu ya Biblia. Tawala zitabadilika na kubatilika, lakini sio Biblia. Tawala za dunia zitabatilika na kubadilika, lakini sio Biblia. Biblia ikizungumzia tawala, ni kitabu kilichoshinda katika nchi za komunisti wakati ule wa Soviet Union, alala nini ile ya Warusi. Warusi walikuwa waruhusu Biblia isomwe ndani ya dola la Kirusi. Ilikuwa shida sana Biblia kuisoma nchi kama Romania, nadhani Hungary, Poland, ngumu sana. Sasa miongoni mwa miiko ya wakomunisti wa Kirusi ilikuwa ni kuamini Mungu. Kuamini Mungu yupo ilikuwa mwiko kwa wakomunisti. Mrusi haruhusiwi kuamini kwamba kuna Mungu. Leo Soviet Union haipo, imeanguka, imeparaganyika, lakini Biblia bado ipo. Inahubiriwa Romania, Poland, Czechoslovakia, Hungary nadhani na nchi zingine za kule ambazo za Ulaya Mashariki, kulikuwa huwezi kuhubiri kule, maana Mrusi aliweka pazia la chuma, ikiwa ni ishara Biblia itaishia magharibi huko, lakini mashariki mwa Ulaya mpaka Urusi Biblia hairuhusiwi kufika huko. Lakini miaka mingi kwenye Biblia, hata kabla Urusi haipo, alisema mbingu zitapita, nchi zitapita, lakini sio Biblia. Biblia ilikuwepo, na hiyo ndio nguvu ya Biblia. Ilikuwepo wakati dunia imegubikwa na mziki wa dance unaitwa break dancer. Wale vijana miaka 80 wanakumbuka break dancer. Lakini Biblia, break dancer leo haipo duniani, lakini Biblia bado ipo, ina nguvu zile zile iliyokuwa nazo tangu imeandikwa. Ndio maana Biblia akasema ni mwiko kuongeza neno. Kule mwisho kitabu cha Ufunuo, ni mwiko kuongeza neno katika Biblia au kulipunguza. Andikeni, mtafsiri, lakini msiongeze neno. Andikeni, tafsirini kwa lugha zenu, Kilatini, Kiyunani, ndio Kigiriki hicho, Kialamu, Kiebrania, Kiingereza, Kijerumani, Kiswahili, lakini msiongeze neno wala msipunguze. Biblia, ningekushauri miongoni mwa marafiki zako wakubwa iwe Biblia. Nakushauri na kusii, miongoni mwa marafiki zako wakubwa iwe Biblia. Kivipi? Biblia atakuwa rafiki yako na wangu kwa kuisoma, kwa kuiamini na kuiishi. Kwa sababu zifuatazo. Kwanza, Biblia ndiyo miongoni ya kitabu kikongwe nadhani kuliko vyote duniani. Hakuna kitabu kinafikia umri wa Biblia. Kitabu kikongwe sana. Na wewe unajua kuishi kwingi ni dawa. Wahenga walisema kuishi kwingi ni dawa, kuishi kwingi ni kuona mengi. Yaani ukubwa ni dawa. Sasa ukubwa unaweza kuwa ukubwa kwa maana ya umri, sio ukubwa kwa maana ya ukurugenzi ya umeneja, kwa maana ya umri ni dawa. Biblia imekula chumvi nyingi, imeishi mamia ya miaka sasa tangu imeandikwa na kutafsiriwa. Kwa hiyo Biblia imeona mengi. Biblia hata mimi hapa Mzee wa Upako Chifu Masandube nimeishika mpaka imefika katika mikono yangu Jumamosi leo ya tarehe 9. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Biblia imepingwa sana, imesiginwa, imetemewa mate, imechomwa moto. Katika nchi zingine huko miaka ile karne ya kaza kaza iliyopita, ilikuwa Biblia inasomwa kwa siri. Uruhusiwi Biblia kuisoma hadharani, unaisoma kwa siri. Ukionekana unasoma Biblia unakamatwa. Kwa hiyo imepita viunzi vingi sana hata imefika katika mikono yangu leo na kwako. Imepita kwenye moto hii, lakini haikuteketea. Na ubaya, Biblia inakataa mtu asiitetee. Hata ukiichoma moto leo hadharani, hakuna atakaye kutuhumu, maana Biblia huwa haitaki mtu aitetee. Hata ukiitemea mate, ukaichambua chambua, ukaitupa, wala hakuna mtu yoyote atasema kwa nini Biblia umeichana chana? Ni kitabu cha Mungu, kwa nini umechana chana? Elele, hakuna. Inajitetea. Kwa Biblia imejipigania yenyewe, haijapigwa na mtu yoyote mpaka imefika hapa. Ukiacha kwamba watu waitafsiri wakaiandika kwa lugha zao, lakini haijai kutetewa. Haijai kutetewa. Hakuna mtu ambaye kuhatarisha maisha yake ili Biblia isidharauliwe. Hakuna. Ipo tu.
ipo tu. Kwa hiyo haikuwa rahisi sana huyu bwana mkubwa afike katika mikono yangu. Amepita viunzi vingi sana. Ni mzee sana, ana miaka mamia kwa mamia, amekula chumvi nyingi. Biblia. Amepata upinzani wa kisayansi. Wanasayansi wengi Biblia waliamua kuipinga ikawashinda. Wanajiografia wengi waliamua kuipinga ikawashinda. Kwa maana Biblia imeandika maeneo ambako matukio yalitokea. Kwa mfano, imesema Wayahudi walikaa Misri miaka 400 wakati wa Farao, wakatoka wakakombolewa na Musa. Wale wapinzani na wana fedha, wana hela, ni matajiri, wasomi, hata kuamini ujinga ujinga tu, wakaanza kuichanchi Biblia. Mara ya mwisho walikwenda kujihakikishia kama kweli bahari ya Shamu kuna wakati watu walipita. Wanasayansi, wanahistoria, wanajiografia wakapangana kwenda bahari ya Shamu, Egypt. Je, ni kweli hapa watu walipita kama ambao Biblia inasema? Wakafika pale, walipochora udongo na kuupima, wakaona kweli kuna miguu ya watu ilipita katikati ya bahari ya Shamu. Sasa majibu waliotoa ni kwamba wakati Wayahudi wanapita bahari ya Shamu pale, hawasemi ni Mungu, wanasema ulikuja upepo ndio ukapewa baua sijui baadaye ndio ukapiga bahari kaenda upande, Wayahudi wakapita. Kwa hiyo hapo Biblia ikawashinda. Biblia inasema miaka mingi iliyopita Mungu aliangamiza dunia kwa maji, akapona Nuhu peke yake, akapona Nuhu peke yake. Baada ya zile siku 40, siku zingine 121, safina ya Nuhu ikatoa mlima Ararat. Wanasayansi, geography na historia wakaenda kujihakikishia, kujiridhisha. Na waendi kwa nia njema, wanakwenda ili waikosoe Biblia kwamba hichi kitabu ni cha kipumbavu. Binti moja kwa mfano, Marekani moja, mwandishi wa vitabu, alitokea tu hadharani, nini kilimtokea, akasema kama kuna vitabu vya pumbavu ambao nimewahi kuvisoma ni Biblia. Kama kuna vitabu vya pumbavu ambavyo nimewahi kuvisoma ni Biblia. Yule binti baada ya siku kadha wa kadha alikutwa amekufa kifo ambacho si cha kawaida. Wamarekani walikuta tu mifupa, hawajui nini kilimuunguza, mwili wote uliteketea akiwa usingizini. Alipata shida kama alipata yule muundaji wa ile meli Titanic aliyesema, watu wanamuuliza, meli kubwa sana hii haiwezi kuzama. Akasema hii meli ni kubwa, hata Mungu mwenyewe akiamua kuizamisha hawezi. Unafahamu kilichoikuta ile meli ya Titanic. Kwa Biblia, mimi nakushauri kutokana na ukongo wake, naomba uisome. Uwe unaisoma. Ukubwa ni dawa, itakufaa, itakupa hekima ya kuishi na watu na kutawala mazingira yako. Itakuongoza namna ya kuzungumza na Mungu. Ukristo wote unapimwa kwa Biblia. Hiyo ndio nguvu ya Biblia. Ukristo wote wa madhehebu yote unapimwa na Biblia. Unaona leo hizi huduma za mitume na manabii hizi Zinashindwa kukubalika maana hazina vigezo vya Biblia. Hata ukiwa mtume, sijui ukiwa nabii, lazima Biblia ikudhibitishe. Toa unabii wako unavyotoa wewe. Kama unabii wako hautathibitishwa na maandiko matakatifu, inakuwa ni kurudisha upepo tu. Hiyo ndio miongoni mwa sifa na nguvu na heshima ya Biblia. Inaupima Ukristo wa kila mtu na kila dhehebu. Ukristo wa dhehebu langu mimi na lako wewe unapimwa na Biblia. Ndio. Ndio. Ni hekima ya Mungu iliyoletwa duniani, Biblia. Hapa chief, nimeshika hekima ya Mungu, uzima wa maisha yangu, Biblia nimeushika. Biblia, dira, fikra sahihi ambazo zimepimwa, ndio zikaonekana hazipungui, zinafaa kuwaongoza mamilioni ya watu duniani wafike kule ambako wanakwenda. Biblia ina sifa hizo. Biblia ndio sheria ya hao waendao mbinguni. Biblia ndio sheria ya hao waendao mbinguni. Biblia ndio tunasema inawezekana kila dhehebu la Kikristo likawa na tafsiri yake. Mimi sizungumzii tafsiri, nazungumzia Biblia iliyoandikwa. Huhitaji tafsiri. Biblia iliposema mpende mke wako, hauhitaji mchungaji akutafsiria au askofu. Tafsiri iko pale pale, mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Yaani uwe tayari kujitoa maisha kwa ajili ya mke wako. Utapata hekima hiyo wapi? Kwingine wapi? Novo gani utaisoma itakwambia hivyo? Na wewe mwanamke anaambiwa anyenyekee mume wake. Unyenyekevu wa kimo cha Ukristo kwa mume wake, mwanamke awe mnyenyekevu. Tazama ambayo Biblia ina falsafa ya hali ya juu ya kujenga ndoa, familia. Kama mwanaume anampenda mke wake, na upendo, Biblia hii inasema upendo hautafuti mambo yake. Yaani kwenye upendo wa wanandoa hakuna 50-50 kwamba tenda hivi na mimi nitatenda hivi. Kila mtu anaagizwa asimame kwenye wajibu wake. Usubiri mume wako akupende ndio mnyenyekee. Timiza wajibu wako, mnyenyekee mume wako. Na wewe usisubiri mke wako akunyenyekee ndio umpende. Hapana, timiza wajibu wako, mpende mke wako kama ambavyo Kristo Yesu aliupenda ulimwengu, alipenda kanisa, akaacha heshima mbinguni. Alikuwa mheshimiwa mbinguni. Anasema alikuwa mfano wa Mungu mbinguni. Hakuwa Mungu, alikuwa mfano wa Mungu mbinguni. Akaacha heshima ya kuwa Mungu kule mbinguni kama Mungu. Yesu hakuwa Mungu na Yesu wa Mungu. Usichanganye mambo. Akashuka Yesu toka mbinguni kwa Roho Mtakatifu, akauchukua mwili ndani ya mwanamke Bikira Mariamu. Kwa Mariamu. Mariamu akapata mimba kwa njia ya muujiza, akazaa mtoto Yesu. Yesu alizaliwa ili aje kuwahubiri binadamu. Akajitoa, akaacha heshima. Uwe tayari kupata hasara ili kujenga familia yako, kujenga mahusiano, mapenzi mema na mke wako. Biblia hii inasema hivyo. Inasema watoto muwanyenyekee wazazi wenu, maana katika amri za Mungu imeandikwa waheshimu baba na mama yako.
Waheshimu baba na mama yako. Ukifanya hivyo utakuwa na maisha marefu duniani. Kumheshimu baba na mama ni miongoni mwa vigezo vya binadamu alivyopewa na Mungu ili afikie umri wa miaka 120. Kumbe basi kuto kumheshimu baba na mama kunawapunguzia watu miaka. We shahidi, vijana wa leo wana miaka 40, ukiwaangalia utafikia wazee wa miaka 70. Vijana hawa wana miaka 28, hata sasa hivi hawajafika, wamekuwa babu. Sababu ziko nyingi, madawa ya kulevya, mapombe, uzinifu, lakini miongoni mwa sababu kutokuheshimu baba na mama. Baba na mama kwa lugha ya kwetu ni Mungu wa pili, wazazi ni Mungu wa pili, mzazi ni Mungu wa pili. Ukifanya vile unapata baraka ya kuishi maisha mengi marefu duniani. Lakini hiyo Biblia hii inakwenda pale chini kidogo, inasema na nyinyi wazazi, watoto wenu msiwachokoze. Kwa sababu ni baba, nasema kama baba, nasema kama mama, mimi mamako, ulikaa tumboni kwangu. Enyi wazazi, watoto msiwachokoze. Wao wameambiwa watii. Na nyinyi wazazi msiwachokoze. Utapata wapi maneno matamu na mazuri, falsafa kubwa tukufu kama hii? Ni pale tu huyu Bwana utakapomfanya kuwa rafiki yako. Mzee Upako, Jumamosi ya leo tarehe 9, na kusihi mkaribishe huyu Bwana kwenye maisha yako, awe rafiki yako. Acha yale mengine mengi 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 mengi. Hata sasa hivi unaona uongo mwingi, si njoo nikutabirie. Mimi kuna watu wananiambia mzee upako wewe nitabirie. Yote njoo nikutabirie, nitabirie. Hizo lugha zinakuja kwa sababu watu wameasi Biblia. Wanafanya huduma hizi kama uganga wa kienyeji, kama kupiga ramli, kesho njoo nitakutabiria. Sababu unabii hakuna anayetoa kwa mapenzi yake mwenyewe. Unabii hushushwa na Roho Mtakatifu. Kwa wakati mwingine unabii huo unashuka hata we mwenyewe mtumishi wa Mungu hujui, nasikia tu Mungu anataka anakuagiza sema hiki. Nabii ajipange, kesho njoo nitakutabiria. Yote hiyo inaletelezwa kwa sababu watu wameasi Biblia. Wamemchoka huyu Bwana. Lakini kumbukeni, yote yatapita. Mbingu zitapita, lakini huyu mheshimiwa atabaki na heshima yake ile ile aliyokuwa nayo tangu alipoandikwa mamia kwa mamia ya miaka. Biblia inapata nguvu na inapata sifa ya ajabu kwa sababu hii ni maktaba. Biblia sio kitabu kimoja. Hii ni maktaba. Maktaba inayotembea katika mikono ya watu. Kwa sababu ndani ya Biblia kuna vitabu vingi. Kwa mfano Agano Jipya viko vitabu zaidi ya 60. Ni maktaba hii. Inaitwa Biblia. Ndani yake kuna vitabu vingi. Hiyo. Lakini maajabu ya Biblia imeandikwa na watu tofauti. Hajaandika mtu mmoja. Wameandikwa watu. Hakuandika Mungu mwenyewe moja, Biblia moja kwa moja kama zile amri 10 za Mungu za Musa. Amri 10 za Musa Mungu aliziandika mwenyewe moja kwa moja kwenye mlima Sinai. Alichora mwenyewe kwa kalamu ya moto. Kunashuka moto unaandika usiue, usizini, usiibe. Lakini Biblia sivyo. Imeandikwa na binadamu waliovuviwa, waliojazwa, walioongozwa na Roho wa Mungu. Ndio maana Moses, Musa, nabii, Mtumishi wa Mungu Moses aliandika mambo yaliyofanyika miaka 400 iliyopita. Kwa mfano, toka Ibrahim babu yake Ibrahim anatoka Uru wa Kaldayo anakwenda Mesopotamia, anakwenda Shekemu. Toka Ibrahimu mpaka Moses ni miaka 400. Lakini Musa aliyajua yote kwa nguvu za Mungu, akaanza kuandika kana kwamba alikuwepo nyakati za Ibrahimu akiishi Shekemu. Ndiyo sifa ya Biblia pekee. Na watu hawajui, wanasema kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mwandishi wake ni Musa. Mtu aliyejua kwamba Adamu aliumbwa kwa udongo alikuwa ni Musa. Ndio alijua kwamba Adamu na Hawa waliumbwa kwa udongo. Waliishi bustani ya Eden ambayo iko Ghuba la Uajemi. Ndio maeneo ya Iraki na Irani. Wanaona kuna garden moja pale. Inasadikika hiyo ndio bustani ya Eden. Musa ndio aliandika Ibrahim, alikuwa anaitwa Abraham, maana yake baba wa wafalme, wa mfalme. Baadaye Mungu akasema hapana, utaitwa Ibrahim, maana yake ni baba wa wafalme. Ndio aliandika. Mke wa kwanza wa Ibrahimu alikuwa anaitwa Sara, mke mdogo alikuwa anaitwa Ajil. Ajil alikuwa ni mwanamke wa Kimisri. Ibrahimu alizaa na Ajil kwa sababu Sara alikuwa mgumba, alikuwa tasa. Sara akamwambia Ibrahimu, tembea na binti yangu wa kazi ili upate uzao. Mtoto atakayezaliwa katika nyumba yangu atakuwa ni mwanangu. Kwa Ibrahimu akaoa mke mdogo, akamfanya Sara kuwa mke, akamfanya Ajil kuwa mke wake, akamuoa Ajil. Ajil akamzalia Ibrahimu mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza Ibrahimu alikuwa anaitwa Ishmail. Ishmaili ni mtoto wa kwanza wa Ibrahim aliyezaa na Misri, mwanamke wa Kimisri, Ajil. Yote anasema Musa ndani ya Biblia. Na baadaye Mungu akamjalia Sara katika uzee wake wa miaka 70 akazaa mtoto wa kwanza wanaume Isaac. Isaac na Ishmaeli kaka yake ilitokea mzozo. Bwana mdogo kidogo alikuwa anafanya vurugu. Ishmaeli akamdhibiti kidogo. Sara akaona, akasema hapana, sitaki. Mtoe Ajil na mtoto wake waende warudi kwao Misri. Ibrahimu akasita, maana alimpenda sana Ishmaeli, mtoto wa viuno vyake. Mungu akamtokea Ibrahimu usiku wa manane. Huyu bwana mkubwa anasema Biblia. Akamwambia Ibrahimu, mwache Ajil na Ishmaeli waende, maana Ishmaeli amebarikiwa, atazaa masijidi 12. Ishmaeli atazaa masijidi 12, na mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake. Ishmaeli mtoto wa Ibrahimu kwa ajili. Musa awe aliandika miaka 400 yakitokea, Musa aliyaona baada ya miaka 400. Kitabu hiki kimeandikwa na wafalme. Daudi, King David, Daudi alikuwa ni mfalme wa Israeli, mfalme wa pili. Aliongoza Israeli katika awamu ya pili. Awamu ya kwanza iliongozwa na Sauli, awamu ya pili ikaongozwa na Daudi. Daudi ameshiriki kuandika kitabu hiki. Sulemani ameshiriki kuandika kitabu hiki. Kimeandikwa wengine walikuwa ni wavuvi, watu wa kawaida tu, wengine wachungaji, Kondoo na mbuzi walia. Uajabu wake ni pale ambapo kimeandikwa na watu tofauti katika mazingira tofauti, lakini kinakwenda kinashibana. Yaani kitabu kingine japo waandishi wameandika tofauti, mazingira yao kuishi tofauti, miaka yao kuishi tofauti, lakini vitabu hivi vilipokusanywa pamoja ili viwe Biblia vikawa vinashibana. Kwa mfano, Mathayo aliandika mambo ya Bikira Maria kumzaa Yesu, ni mambo yaliyoandikwa na Nabii Isaya miaka 700 iliyopita. Kitabu cha Malaki mpaka Agano Jipya ni miaka 400. Sasa mambo yaliyopita miaka mingi, kwa sababu kitu kiandikwa na watu wengi baadaye kinabadilika, kwa sababu huyu anaandika hivi, lakini Biblia kwa 90% inashibana. Biblia hii inazungumzia nidhamu ya uongozi. Mungu anamwambia Moses, Biblia inasema makabila matatu uyatenge yawe maalum kwa ajili ya ulinzi wa nchi yenu. Kabila la Manase, Efraimu na Gadi wawe mahususi kwa ajili ya ulinzi wa nchi dhidi ya maadui wa Filisti, wa Amori, Kaldayo na kadhalika. Inasema Biblia, ili muweze kuendesha nchi vizuri, muwe mnachukua kodi, na ili muendeshe vizuri mambo ya kidini ya kuabudu muwe mnaenda na sadaka za kondoo, mbuzi, ng'ombe. Na ili kazi hii ifanyike vizuri, kazi hii ya kiroho, muwe na kabila moja maalum mahususi, wao wasifanye kazi yoyote. Kazi yao itakuwa ni moja, kushughulika na mambo ya kiroho ya taifa. Kwa maana mara nyingi moyo wa binadamu huwa unakuwa kule ambako anajipatia kipato. Ukisema hawa viongozi wa kiroho na wenyewe waende kulima, waende kufuga mashamba, kazi ya Mungu iwe part time, hawatafanya kwa ufanisi. Mungu akasema hapana. Biblia inasema hapana. Biblia hapana, hawa wawe mahususi kwa ajili ya mambo ya kiroho kwa nchi. Miongoni mwao wawemo wanasheria wanaozihubiri sheria hizi na kuzisimamia kuhakikisha zinatekelezwa na Wayahudi. Hii utapata wapi akili kubwa kama hiyo? Ni pale tu huyu Bwana ukimfanya kuwa rafiki yako. Jambo la kiroho katika nchi yenu hii lisiwe jambo holela, liwe jambo maalum la moyoni, la maisha. Akasema muwe na koo maalum za kifalme, msiokote viongozi barabarani. Maana mkiokota viongozi barabarani, mwisho mtakota na makopo. Muwe na koo maalum za uongozi. Akateua kabila la Yuda na kadhalika na kadhalika. Hii Biblia ina yote hayo, wala mengine haihitaji tafsiri. Itakwambia usitamani mali ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako. Inajua mkianza kutamaniana wake mtauana, mtachinjana, maana ndani yenu nyinyi mmeumbwa na wivu. Akasema tosheka na mke wako, usitamani mke wa jirani yako, ili kuileta jamii kuwa na amani. Asio mtu anatamani mali ya jirani yake, mke wa jirani yake, shamba ya jirani yake. Inasema fanya kazi kwa jasho utakula. Inasema kwa jasho utakula, ili mkono uende mdomoni. Fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Hey, huyu jamaa. Inasema usiwe na maneno mengi, Uwe na maneno machache, maana katika wingi wa maneno hamkosi ujinga, hamkosi upumbavu. Huyo kwa rafiki yako hilo atakwambia. Inasema maskini hawatakwisha duniani. Inasema hii, maskini duniani hawataisha, maskini watakuwepo tu, lakini wewe fahamu namna ya kuishi na maskini. Wewe fahamu namna ya kuishi na maskini. Ukilima shamba, ukienda kuvuna, usivune yote, yaache mengine, yaache, ili maskini wakija waokote yale masazo, yale masazo. Sasa mkiwa maskini mkiwatupa watanungunika, na wakinungunika maskini kwa sababu mmewatupa, itakuwa dhambi kwenu. Kwa jengeni mazingira ya kuhakikisha maskini wanapata chochote kile. Jengeni mazingira ambayo mtahakikisha maskini wanapata chochote kile. Huyu bwana mkubwa anaongea haya. Jengeni mazingira maskini wanapata chochote kile. Na anasema akitokea mtu ana njaa sana, akaingia katika shamba lako pengine la miwa au shamba la mahindi, akakata muhindi ndani ya shamba akachoma, ukamkuta anakula mua ndani ya shamba, sasa usimzuru, mwache. Ila akiondoka nayo huyo ni mwizi. Anasema hivyo ndivyo utakavyoishi. Hivyo ndivyo utakavyoishi. Wakija maskini mtaishi nao hivyo. Mtu akatoka safari kutoka, akifika kwako kwa shamba lako akachukua mua au muhindi akachochoma, analia ndani ya shamba, ruksa, ila asibebe. Akibeba mwizi. Huyu bwana anasema halikadhalika, tenga maeneo ya makimbilio. Uwe na akili ya kuishi na mtu mgeni. Mtu mgeni usimnyanyase, maana wewe unajua moyo wa mgeni ulivyo, kwa kuwa ulikuwa mgeni katika nchi ya Misri. Moyo wa mgeni ulikuwa mtepetevu, yani hauko imara, una uoga fulani. Sasa mgeni akija katika nchi yako, tafuta hekima, busara ya kuishi naye ili ajione yuko kwao. Yote hayo utayapata ndani ya Biblia. Na ameweza kusema huyu bwana ni mzee, amekula chumvi nyingi, ana sifa zote za kuwa rafiki yako. Huyu bwana ameshinda mengi, ni shujaa, anapapatikiwa na dunia. Huyu sehemu kubwa, huyu bwana ameifanya dunia iwe hivi ilivyo leo. Amekuwa sababu chachu ya dunia kuwa na amani, sababu anafundisha umoja, anafundisha upendo, anafundisha msamaha. Watu lazima wajifunze kusameheana. Huyu bwana anaelezea kumjali mtu anaposema yale ambayo hutaki wewe utendewe, usimtendee mwingine. Yale ambayo hutaki kutendewa, usimtendee mwingine. Huyu bwana anafundisha namna ya kupata afya. Sasa kitendo cha kumcha Mungu, cha kushinda kanisa, kinaondoa stress, sababu una mahali ambapo unapata namna ya kujieleza kwa Mungu mkubwa, kueleza nayo kuumiza. Kwa njia hiyo unaondoa msongo wa mawazo. Na kama mtu hana msongo wa mawazo, anapata afya kwa asilimia kadha wa kadha. Huyu bwana anazungumzia aina ya vyakula. Kuna mahali huyu bwana anakataa tusile nguruwe. Sasa kitimoto, msile kitimoto. Japo ngumu, lakini anakataa tusile kitimoto. Moses asema miongoni mwa vitu ambavyo msile, anasema nguruwe, samaki na kambaye na kadha kadhalika. Na anasita sana huyu bwana mambo ya talaka. Hapendi watu kuachana, anasema. Sasa kuachana mke na mume lisiwe jambo holela.
Kuachana mke na mme lisiwe jambo holela la kuoa na kuacha, kuolewa na kuachika. Anasema mkumbuke mke wa ujana wako. Anasema hapendi huyo Mungu wenu, hapendi kuachana. Huyu bwana anasema tarehe 9 ya leo inayoyoma, inakwenda mbele ya haki. Tarehe 9 ya leo nikilala, manake nikifa, nikifika peponi kwa Mungu, nikiulizwa, Chief Mzee wa Upako, tarehe 9 ile ya Jumamosi uliimaliziaje? Naambia Mungu, niliwasihi ndugu zangu wamkaribishe Bwana Biblia katika maisha yao, atawasaidia. Waifanye Biblia kuwa rafiki yao kwa njia ya kuisoma, kuiishi na kuiamini. Kwa sababu Biblia haibagui dini wala dhehebu. Biblia ni ya wote. Biblia ni kimya sana, hata ukiitukana inakaa kimya, hata ukiizomea inakaa kimya. Haina mtetezi, inajitetea yenyewe. Lakini ni kitabu kikongwe, niliwasihi vile tarehe 9 ile, niliwasihi kwenye mitandao yao, kwenye TV zao kwamba Biblia iwe rafiki. Maana siku ya leo sintaiona tena, tarehe 9 hii ya mwezi huu wa 10 2021, sio mimi, hata wewe utaiona, ndio inayoyoma inakwenda, inatutangulia mbele za haki. Anasema tazameni matendo yenu yamewatangulia kuingia hukumuni. Siku ya leo utaikuta kwenye hukumu. Tulifanya nini? Naambia Mungu, nitumia fedha zangu kulipia TV, redio, mimi kulipia mabando pengine kwenye mitandao, ni kuwahimiza Biblia iwe rafiki wao. Itakufundisha kuishi na mtu ambaye si wa imani yako. Itakwambia usimtukane mtu ambaye si wa imani yako, wala usimbague mtu kwa sababu ya dini yake, wala usidharau dini na dhehebu la mtu. Huyu atakueleza. Inasema watu wote ni sawa kwa Mungu, hakuna Myahudi wala Myunani. Itakwambia watu wote ni sawa, hata kama wasali kama wewe, usiwatukane, usiwatukane. Kama unaamini Mungu wako ana nguvu, wenyewe hawaamini kama wewe, wewe waombee tu, lakini usitukane mtu. Huyu bwana anazungumza, usitukane mtu, wala usitoke mishipa, ile dini, ile dini. Huyu bwana anasema hapana. Hili dini gani? Dini gani ile? Dini gani ile? Zebu gani ile? Usitoke mishipa ukapandisha jazba kutukana mtu. Dini ya mtu. Huyu bwana atakwambia mwiko. Mwiko. Ana mahali anazungumzia jinsi ya kusema na watu wa imani nje na wewe. Usiwatukane, usidharau, usibeze. Mwiko. Mwiko. Nimaliza kusema Mungu akubariki. Mungu abariki madaktari wetu wanaotutibu. Mungu abariki vyombo vya ulinzi na usalama. Majeshi yetu yote yabarikiwe. Watu wetu wanaoshirikiana na uchumi wa nchi yetu wabarikiwe. Wakulima, Mungu awabariki. Wafugaji kokote mliko, Mungu awalinde, awatunze. Vijana mnaosoma shule kuanzia chekechea, nasali, chekechea mpaka university, UDOM, UDSM, sijui kule kote Mzumbe, Mungu awabariki. Vijana wetu wanaochukua elimu nje ya nchi, Japani, China, India, Malaysia, Amerika, Ujerumani, Mungu awalinde, awape neema ili mbebe maarifa muyalete katika nchi yetu, na sisi siku moja Tanzania iwe ni taifa kubwa la kiuchumi katika Afrika. Najua sisi tutakuwa hatupo, lakini Mungu awape kujenga misingi hiyo. Mwisho, kesho ni siku za ibada. Ibada ya kesho Jumapili tutaomba kuvuka bahari ya Shamu.
Kila mtu ana bahari yake ya Shamu. Nyuma unaona maadui wa Misri wanakufuata, mbele kuna bahari ya Shamu. Kesho njoo tuombe ili Mungu atupe neema tuvuke bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu yako unaijua, kwenda kazi, biashara, afya, una changamoto katika biashara, una changamoto katika kazi, una changamoto katika familia. Kesho tutavuka bahari ya Shamu. Tutaomba Mungu atuvushe katika mitihani na majaribu ya dunia. Kesho Jumapili iliyopita tarehe 3 ibada ilikuwa saa 8, lakini kesho ibada imerudi pale pale saa 3 asubuhi. GRC kwa mzee wa upako Chief Mwantembe, Chief Mwasandobe. Ndio kesho. Lakini pia natoa ushauri tena, twende tukasali kesho. Wanaosali Anglikani, twende tukasali. Wale ni watumishi wa Mungu, Mungu aliwaita kwa ajili yako. Wanaosali Lutheran, twende tukasali. Wanaosali RC Catholic, Roman Catholic, twende tukasali. Mapadri wamejiandaa kuhudumia kiroho. Maaskofu na wachungaji wamejiandaa kutumikia kiroho. Wanaosali na makanisa mengi, makanisa ya TAG, Pentecoste, makanisa ya Pentecoste, twende tukasali. Wanaokwenda kusali misikitini Ijumaa ijayo, twende, mwende mkaabudu, mkasali, mkaombe rehema kwa ajili ya taifa, mkaombe rehema kwa ajili ya familia. Kumkaribia Mungu kuna sababu yake. Mtu mmoja juzi ananiambia, mzee wa upako, unahimiza watu waende kusali msikitini. Wewe vipi wewe? Si usilimu tu sasa wewe Muislamu. Wewe acha maneno yako. Acha kabisa, na Bwana kukemee. Na Bwana kukemee. Usindishe maneno mdomoni. Wewe ongea kwako unaojua huko. Ongea yako, usiongee wewe basi. Mimi sitaki kuongea mambo. Usiniwekee maneno mdomoni ya kuzungumza. Kwa hiyo watu tukasali. Mimi nasikia amani sana ninapokuwa na jamii kubwa inayosali. Watu wanaosali ni wazuri, unaweza kuishi nao sababu wana hofu ya Mungu, wana hofu ya kutenda dhambi, wana hofu kukosea utu wa mwingine bila sababu. Watu wanaabudu Mungu hawapendi kumuumiza mtu, na hasa sina hatia. Wanatafuta kuwa furaha na amani ya wengi. Ndio. Kwa hiyo kesho, Jumapili ya kesho, twende tukasali. Twende nyumbani kwa Bwana. Tuseme kama Daudi, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Nikutakie Jumamosi njema, tarehe 9 kesho saa 4 asubuhi tukutane kwa Chifu kwa Mzee Upako GRC. Na Mungu Baba akubariki sana. Bye bye. Asante sana kunisikiliza. Mungu awabariki.
Sauti ya radi, sauti ya mtu aliye nyikani,
Yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu yanakwenda kurudishwa katika jina la Yesu aliye hai. Yeah.
sauti yenye mamlaka, sauti yenye upako. Mzee wa upako Chief Mwantembe, muasisi wa huduma za upako nchini Tanzania, aliyedumu zaidi ya miaka 37, aliyefanyika msaada kwa maelfu na maelfu. Je, unasumbuliwa na majini au wachawi?
Kiukweli yani mimi nilikuwa na matatizo makubwa sana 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 ambayo sikutegemea kama nitapona. Nishawahi kukaa kuzimu mimi Miaka mingi sana. Kiukweli yani nilikuwa nabebwa kichawi.
Hupati mtoto,
Walikuwa wanasema hatuoni tatizo, wewe nenda kabebe tu mimba, naenda kubeba mimba tena.
Zinaharibika.
Hivyo hivyo, nenda mama, hamna shida, nabeba mimba.
Kwa baada ya miaka 10 ndio mpata mtoto Grace.
Ndio nimepata mtoto Grace.
umefukuzwa kazi,
Tunaenda tunafanya interview na wengine sipati kazi. Nikafungulia TV. Nikaona ulikuwa unahubiri. Asiri kanishika, nikaanza kulia, nikasema kama Mungu wa mchungaji Anthony anaweza akaombea watu mpaka wakapata kazi.
hauna kibali,
Mafundisho ya mchungaji ukiyaishi, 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 hakuna jaribu lolote kubwa ambalo linaweza likakupata.
umechelewa kuoa au kuolewa, umerithishwa mikoba ya kiganga,
Ambaye kumbe anachezeaga kila siku usiku.
Kwa maji ya chifu yakafanya ukamate mwanga.
Kuna afya nimekamata mchawi.
unalishwa nyama za watu usiku, una uvimbe mwilini.
Pia nakemea ule uvimbe. Sasa juzi Jumatatu nimeenda kupiga tena ultrasound, uvimbe umepotea na vyeti ninavyo.
Kutana na kifaru hiki cha maombezi Katapila. Unatangaziwa Jumapili hii 2021 katika ibada kubwa ya maombi kwa ajili ya kurudisha yale yote yaliyoliwa na palale pamoja na nzige. Maombi kwa ajili ya kukemea uovu wa shetani katika maisha yetu, katika biashara zetu na katika familia zetu. Maombi yatakayorudisha uhusiano wa mtu na Mungu. Maombi yatakayofuta miaka ya hasara. Maombi yatakayofanya shetani atapike kila baraka yako na kila haki yako aliyoimeza. Maombezi ya kwanza yataanza saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana, na maombezi ya pili yataanza saa 6 mchana na kuendelea. Na mahali kanisa lilipo ni Ubungo Riverside, barabara ya Mandela, na pale Ubungo Riverside karibu na daraja la Kijazi utakutana na gari zetu aina ya Land Cruiser Hardtop zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda, zitakazokubeba mpaka kanisani kwa mzee wa upako. Na kwa maelezo zaidi piga simu 0657224177 au 0757224177. Tukutane Jumapili hii katika ibada kubwa ya maombi kwa ajili ya kurudisha yale yote yaliyoibiwa na shetani.
Kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii. Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.